Hivi shoga, wewe mambo unayonaje?
Rafiki yangu mwenyewe hata sielewi.
Mpaka kichwa kinauma, nini kichwa kinapasua hatari.
Vipi ndoo zetu?
Ndoo tu. Mimi nimeacha kanga, nimeacha viatu. Sio ndoo peke yake. Tutazifuata hata baadaye.
Basi baadaye tutaenda. Kuna kanamna.
Kuna kanamna. Hivi una mimi tukamwambia Kigae. Uenda kwa Kigae najua mengi.
Hapo umeongea.
Mwali, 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 mchawi unatisha.
Utaangua chikichi hizo baba. Nyinyi bwana mkubwa, mbona unalia barabarani? He? Haya, bwana, oya, vipi tena? Yaani bila shaka huyo mtu utakuwa ni ajali ya bodaboda, ni msiba mzito huu. Mpaka unalia, jikaze. Unajua bwana, hapa duniani sisi tunapita. Ndio maana mimi sitaki kujenga. Kila akiniambia Mkojani jenga jenga, naambiaje najengaje barabarani wakati maandiko yanasema duniani tunapita. Pole, kifo ni mipango ya Mungu. Haya, ni nini kinachokuliza? Ni msiba wa nani huo ndugu yangu? Tulio wote mtaa huu, kijiji chetu tunajuana.
Mke wangu mimi.
Hapo ngoja. Umefiwa
Ukitazama sura zao kama watu ila wamechafuka mioyo yao. Ukifikiria sana huwezi pata jawabu ndugu yangu. Kweli dunia mapito, watu wanapita vibaya.
Dada, odi.
Karibu.
Kumbe upo dadangu.
Nipo kaka, karibu.
Asante. Dada.
Be kaka.
Nimekuja kugia habari kidogo za kutatanisha kuhusu Aisha. Mimi nilikuwa naenda zangu kule kisimani. Kisimani sifiki na kunjanja ile ya huku. Ghafla nakaribia kushusha kile kilima, nikakutana na mabinti wawili, marafiki zake Aisha. Kukutana, mjomba wake Aisha huyu hapa. Ambia vipi nyinyi wanaema chini peku peku. Mara mjomba, sisi tulienda kisimani na Aisha kwenda kuteka maji, mara ghafla Aisha kaanza kukimbilia huko mipolini mipolini, kazama huko kabisa mipolini polini, yani sisi wenyewe hatuelewi, tupo hivyo tunaenda.
Mbona sikuelewi kaka?
Najua wewe utanielewa tu. Sasa nikumalize story sasa. Kipindi hiko tunageuka kweli, ninaongozana na wale mabinti wawili huku na nini, kufika mbele kidogo pale kwenye njia kwa manane pale, sijui tena nishakusahau, maana jua lilikuwa kali. Namuona Aisha huyo na ndoo yake ya maji, naye anaenda kisimani. Nawauliza le nini shoga zake, "Nye vipi? Mbona Aisha huyu hapa, huyu nani?"
Mwali, mwali, mwali.
na mwanamke wako? Hai? Oya, ujue unaidhalilisha suti. Ndio mwanaume wa kwanza kumuona katika maisha yangu kavaa suti alafu analia. Watu ambao wanavaa suti hawaliagi. Ni nini hicho jamani?
Nimetoka kutoa barua, kumbe ni mke wa mtu.
Ah! Bwana, unalia kwa sababu ya mapenzi. Sasa kama enda kuchumbia mke wa mtu, wanawake si wapo wengi. Tafuta mwanamke mwingine, chumbia, vitu vyako viendelee. Sasa wewe unakuja unalia. Ah, kumbe ukiliona jitu nini linalia hadi linachekesha. Unalia kwa sababu ya mapenzi kweli?
Sijategemea kama atanifanyia haya mimi. Nimetupa gharama nyingi, nimetupa pesa nyingi.
Ah, sasa si utafute naye mke wako rafiki yangu. Mademu kibao Facebook mademu hiha, TikTok mademu hiha, YouTube mademu hiha. Unashindwa kudownload demu huko mitandaoni ukaoa ukaendelea na maisha yako, unakuja kujiliza kwenye miti namna hii. Acha ushamba bwana. Wewe sikia, watu sasa hivi hawalilii wanawake, watu wanatafuta pesa tu. Wewe unalilia mwanamke unajidhalilisha. Tena hapo ngoja nikujazie watu. Jamani majirani! Kuna mtu huko analilia mapenzi eti yamemkaba kwenye koo.
Bwana bwana, mbona jazia watu sasa?
Acha kulilia mademu mjinga wewe. Changamka, baki jijini hapa utachekwa. Wewe unakaa unalilia wanawake kabisa, mapenzi ni kitu cha kulilia. Oya ng'ombe hojo eh. Oya, achana na mambo ya kishamba wewe. Wewe unalilia mademu jamani. Kuna mtu analilia mapenzi huko.
Mwali, mwali, mwali.
Ya majibu hakuna. Wale mabinti wamebaki kudua tu, matokeo yake wametimua mbio. Namuuliza Aisha vipi? Mimi hapa unavyoniona hivi, moyo mpaka pressure, kichwa chote kinazunguruka. Kuhusu wewe, maana amenigea habari kwa kisimani umepotea. Sasa hivi nakuona huku. Namuuliza Aisha mwenyewe, anasema mimi niko nyumbani, mjomba sijasikilizia watu au wanafiki, si mjomba siwafuate watu, labda wanataka kunizulia mabaya tu. Mimi hata sijaelewa, nikaona ngoja nije kukujulisha dada yangu.
Sawa, nimekuelewa kaka. Aisha atakuja sasa hivi nitamuuliza.
Sawa.
Nashukuru kaka. Nashukuru.
Sawa kabisa dada yangu, mimi nimekuelewa. Kidogo tuangalie matatizo mengine, maana kudharau dharau.
Kweli kweli kaka.
Unaona mambo ndo yanakuja kutokea, mtoto kasharibika.
Kweli.
Sasa mimi naondoka kidogo, maana hapa tena hata muda wa kukaa mimi sina dada yangu.
Haya kaka, haya.
Tutaonana siku nyingine.
Haya kaka, asante.
Haya.
Kweli dunia mapito, watu wanapita vibaya. Kubadili nyeusi kwa nyekundu ni chapu tu. Kuna vitendo vya kinyama wanafanya binadamu mpaka unaogopa. Chawino wa anga umekisiri bwana, hadi nashindwa simulia. Wengine kudanga madada zetu hawa
Aisha. Aisha.
una wanaume kama mabinti.
Be, anza mara moja.
Shika mawili na moja mponyoka wanakaba. La huku la kule, la kule la huku. Mama, mama, mama. Mwali, mwali, wewe, mwali, mchawi.
Aisha. Mjomba wako alikuja hapa muda sio mrefu. Kaja kunipa taarifa kuna mauzauza alitokea kisimani.
Mauzauza gani tena?
Wewe nasikia ulipotea kisimani.
Potea kisimani tena?
Ndiyo.
Sio kweli. Sasa kama nimepotea kisimani mbona sasa nipo hapa?
Kwa sababu taarifa hizo hapa mtaani kote zimetapakaa. Ina maana taarifa hizo sio za uongo, ni taarifa za ukweli.
Sio kweli bwana, kwa sababu ya hapo ya sasa hivi inaelekea kama mjomba ana maneno ya uchonganishi uchonganishe, mimi sipendi. Kwa sababu yeye hivyo anavyosema hivyo, mimi nimepishana naye pale, yeye na Fatuma.
Kama una taarifa mbovu mbovu ulizozianza, una michezo kiovyo ovyo uliyoianza, uiache mara moja.
Michezo gani?
Yaani kama kuna michezo yako ushaianza ya ovyo ovyo, naomba uiache mara moja. Usinitie aibu hapa kijijini. Mimi sikuwa na tabia mbovu kama ulizokuwa nazo wewe. Hivi kila mtu akusema wewe tabia gani hiyo? Na kuomba uiache na usirudie tena.
Kweli dunia mapito, watu wanapita vibaya. Kubadili nyeusi kwa nyekundu ni chapu tu. Kuna vitendo vya kinyama wanafanya binadamu mpaka unaogopa. Chawino wa anga umekisiri bwana, hadi nashindwa simulia. Wengine kudanga madada zetu hawa, ndoa zao hukimbia, kana kwamba kuna wanaume kama mabinti. Shika mawili na moja mponyoka.